Sio hapa peke yake Musikoma, tutaanza kutembea ward per ward kutoka constituency moja hadi nyingine. Tutatembea na vijana, wajane, tukimaliza wajane tuanze vijana na pia wazee. Kwa hivyo tunashukuru senator kwa huo mwaliko wake ambao ametuweka nyumbani kwake ili tuwapate kuwaletea, na tunaendelea kuomba kwamba aendelee kuwa na hiyo bidii kwamba tuendelee.
Na tunashukuru kijana wetu aliyekuja na ameongea na wamama, ameweza kuwabariki wamama, amewabariki na package ya vyakula assorted aina mbalimbali yani. Alafu pia ameweza kuwabariki na mahindi mbegu, na hii area yetu mbegu ya mahindi imekuwa hasa kidogo ngumu kupatikana kwa sababu ya hali ya anga na fedha, lakini leo hii wajane wametoka hapa wakiwa na furaha, wamepata mbegu. Wakati wa kupanda msimu wa pili watapanda na wana furaha.
Ameleta furaha kwa macho ya mjane, ameleta furaha kwa uso wa mjane. Leo mjane atatoka hapa kama amefurahia, kwa sababu ukiona hapa tunayo sukari, tunayo unga, kuna majani, kuna chumvi, basic things ambazo mjane anaenda kwenda nazo nyumbani. That means huyu kijana amelala akifikiria mjane. Na ninashukuru Mungu sana kwa seneta wetu wa Kuri. Mungu akubariki sana. Ulianza na nyumbani.
Nimefurahia seneta wetu kutukumbuka, amenipa mahindi na sukari, kila kitu naenda kubarikiwa. Naendelee hivyo, viongozi wengine watukumbuke.
Kutoka watu waingie kwa viti, sijawahi pata kitu kama hiki. Nimefurahia, Mungu amuongeze nguvu, aendelee hivyo.